La ilaha illallah. La ilaha illallah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ba'd. Tukiendelea katika hali ya kukumbushana, leo tutazungumzia masala ambayo yamekithiri kwenye ndimi za watu na uhalisia wao, nao ni masala ya at-tatayyur, masala ya kuitakidi mambo na mikosi, mambo na nuksi. Mambo haya Kiarabu yanaitwa at-tatayyur. Mtu kuwa na imani hii kwamba akiona kitu fulani anaona labda kuna mkosi fulani, mambo yake hayaendi kwa sababu kuna nuksi, kuna kiwingu, sijui kuna nini. Haya yote hayafai katika Uislamu, bali ni katika shirki. Katika shirki ile ambayo ilikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza ni masala at-tiyara. Wale Waarabu kabla al-Islam walikuwa wanayo mambo kama haya, walikuwa wakiona baadhi ya ndege fulani wanahisi mambo fulani hawi sawa. Kadhalika kuna zama fulani wanaona zama ambazo ziko na nuksi, kadhalika masiku fulani. Kwa hiyo walikuwa na imani kama hizo, lakini kwenye Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatoa mambo hayo. Kwenye Uislamu hakuna mambo ya mkosi wala mambo ya nuksi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, la adwa wala tiyara, hakuna adwa wala hakuna tiyara wala hamata wala safar. Adwa ni kuitakidi ugonjwa kuambukiza, masala kuambukizana. Kwenye Uislamu hakuna itikadi hii kwamba magonjwa yanaambukiza, magonjwa kuambukiza. Hakuna itikadi hii katika Uislamu kwamba ugonjwa wenyewe wamtoka mtu wa kwanza waenda kwa mtu wa pili, na ugonjwa huo huo wamtoka mtu wa pili waenda kwa mtu wa tatu, ugonjwa wa kuambukizwa. Sasa mambo haya hayapo katika Uislamu. Ugonjwa unampata mtu kwa kadari ya Allah na mpangilio wa Allah, sio kwamba ugonjwa wenyewe unaambukizwa. Usikae na mtu unaambukiza wewe. Kwenye Uislamu hakuna masala haya, kwa sababu tukisema mtu wa tatu ameambukizwa na mtu wa pili, na mtu wa pili ameambukizwa na mtu wa kwanza, mtu wa kwanza nani kamwambukiza? Tukisema kwamba ugonjwa wenyewe unaambukiza, yani wenyewe unaambukiza, unashika wenyewe tu ugonjwa. Sasa tukisema mtu wa tatu ameambukizwa na mtu wa pili, na mtu wa pili ameambukizwa na mtu wa kwanza, huu mtu wa kwanza nani kamwambukiza? Utakuta hakuna jawabu. Kwa hiyo huu mtu wa kwanza kama vile ambavyo amesibiwa na ugonjwa ule kwa kadari ya Allah na uwezo wake na mipangilio yake, hakadha mtu wa pili, hakadha mtu wa tatu, hakadha mtu wa nne na kuendelea. Ila tu kama mtu ana ugonjwa wa kuambukiza, wewe unajitenga na yeye ili usije ukakupata wewe, si kwa sababu yeye atakupitishia wewe, hapana, kwa sababu ya kadari ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo kwenye Uislamu hakuna masala ya ugonjwa wa kuambukiza wenyewe kwa wenyewe. Mtu anashikwa na ugonjwa kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wala tiyara, na kwenye Uislamu hakuna tiyara, masala ya mikosi na nuksi na nini, kwenye Uislamu hakuna. Wale Waarabu kabla alislam, mtu akiwa labda yuko na safari yake, atakuwa ndege wake yule amrusha, akimrusha akienda kulia, ina maana safari nzuri hiyo, akienda kushoto, safari hiyo ina mkosi, ni nuksi. Au akitoka akiona ndege wanaruka, wakienda kulia, labda ndege ilikuwa wametua, lakini alipotoka wale ndege wakaruka, so anawaangalia wanaelekea wapi hao. Wakienda kulia, it means safari iko sawa, wakienda kushoto, safari mbaya, jamaa anarudi nyumbani. Hivyo ndivyo walivyokuwa wale Waarabu. Lakini Uislamu ukaja ukatoa vitu kama hivi. Mtume kaza katika hadithi nyingine anasema atiyaratu shirkun, tiyara kuitakidi mkosi na nuksi ni shirki, ni makosa, haifai. Kwa hiyo Muislamu mambo yake asije akaweka mambo na mikosi, mambo na nuksi. Wewe fanya mambo yako tu. Mtu anaweza kaa na biashara, amefungua asubuhi asubuhi, akaja bwana mmoja ataka kukopa, hakulala usiku, watoto Hali ilikuwa si nzuri. Asubuhi asubuhi saa 2 jamaa shagonga mlango, nimekuja bwana, nipe kilo 1 nikaokoe jahazi, nikaokoe watoto. Yule bwana maadamu hajauza sema hapana, hii ni nuksi hii sasa. Wewe unakopa asubuhi asubuhi bwana. Mimi sijauza kabisa, nikikukopesha hii nuksi hii. Ushantia nuksi wewe. Sitauza usiku kucha, mchana kucha. Mchana kutwa. Haya ni makosa. Yule bwana amekuja, wewe mkopeshe kama unataka kumsaidia. Alafu na mambo yako yataenda kama kawaida tu. Au ukatoka asubuhi uko na kiwete tayari ya kuomba. Kwa bwana huyu antumwa huyu. Shanti ya mkosi tayari asubuhi asubuhi waniomba. Yule bwana atukwa shilingi 5, apiana shika bwana, shika ni mkosi bwana, uko nuksi iko mbele yangu hii. Atukwa shilingi 3, atoa ile gozigozi ile ambayo iko pale mbele yake. Aiweka kando bwana, shika bwana. Shika ni nuksi hii, naweza kwenda huko nisipate kazi bure na mimi narauka kwenye kibarua. Tukwa huu ni mtihani huu. Au usiweke mikosi kwenye mambo yako. Bali katika wale watu 70,000 ambao wataingia peponi bila ya hisabu, mmoja wao Mtume akasema katika sifa zao ni mwenye ambao hana sifa hii. Humul ladhina la yaktawuna wala yatatayaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawaitakidi mambo na mikosi. Ukiwa huna imani hiyo utaingia katika wale watu 70,000 ambao wanaingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana watu wakijitenga na imani hii. Lakini tatizo la imani hii ndio ilozagaa mtaani. Baadhi ya masiku mtu hafanyi kazi kwa sababu siku hiyo iko na mkosi. Baadhi ya miezi mtu hafanyi kazi kwa sababu miezi hiyo iko na mkosi. Ana biashara, anaangalia siku gani hii, Ijumaa, Ijumaa bado ina mkosi, ukianza biashara Ijumaa itafeli. Sasa anafanya mambo yake hapo, anaona siku fulani ndio siku ya kuanza biashara. Ukianza siku fulani tiki au urongo, si kweli. Bali mtu akitaka kufanya jambo lake then akarudi nyumba kwa sababu ya kuitakidi mikosi, amefanya jambo la makosa. Mtume anasema man raddatuhu tiyara, mwenye kurudi nyuma kwa sababu ya kuchelea mambo na mkosi, fakad ashraka. Labda uko kwa safari yako ukatoka barabarani pale uenda mjini kule, mara ghafla bin vu gari zikagongana hapo mbele yako, damu kabisa, watu wamekufa kweli, ajali barabarani. Kwa hii safari yangu itakuwa mimi nikapatikana mimi mkosi huu, nuksi tayari, ajali, watu wamekufa, gari zimegongana, na mimi ndio naelekea mjini hivi. Jamaa shuka rudi kwa mkewe, mbona hujaenda mjini wewe? Ah bana, safari si nzuri leo bwana, barabarani hapo kuna ajali mbaya, naogopa. Ati aogopa, na akiingia safarini ataenda kufa. Aona safari ishaingia nuksi ile, arudi nyumbani. Mtume anasema ushafanya shirki wewe. Kwa hiyo ukiona jambo kama ile ambapo kwamba kidogo limekutia wasiwasi, sasa kwa huko nakwenda kuzuri kweli huko. Waenda sehemu jamaa ndio wanatoka huko huko hamna kitu. Mtume anasema ukiona hali kama hiyo, kwa sababu ni kitu huwa kipo, waweza ukaona sometimes ikakutia shaka kama hiyo. Mtume anasema kuna dua unasema, alafu unaendelea na shughuli yako. Allahumma la khaira illa khairuka wala taira illa tairuka wala ilaha ghairuka. Kisha unaendelea na shughuli yako. Urudi nyuma, wewe waendelea na shughuli yako. Ajali imetokea, wewe usirudi nyuma kwa sababu inaweza kuwa hii safari ina nuksi hii, naweza nikapatikana ajali. Wewe sema Allahumma, ewe Allah, la khaira illa khairuka, hakuna khairi isipokuwa inatoka kwako, wala taira illa tairuka, na hakuna shari yoyote ambayo kwamba itafanyika kwangu mimi isipokuwa inatoka wapi? Kwako. Wala ilaha ghairuka. Leo unapanda gari unalipa fare mpaka town mjini kule, ushajiwekea kinga tayari kwamba hakuna kheri yoyote isipokuwa inatoka kwako na hakuna shari isipokuwa inatoka kwako, si kwa sababu ya mkosi wala nini wala nuksi. Kwa bwana fulani asubuhi asubuhi hapa amepita hapa sikuuza mimi. Ukiona kidogo hali imekutia wasiwasi, sema hii dua hii, Allahumma la khaira illa khairuka wala taira illa tairuka wala ilaha ghairuka, ili utoe ule wasiwasi ule, alafu uendelee na shughuli yako. Yule bwana mkopeshe asubuhi asubuhi, aendelee na hali yake. Ukiona kidogo kutia wasiwasi, wasoma hii dua. Kwa hiyo katika Uislamu hatufai sisi kuitakidi mambo ya na nuksi, mambo ya kuitakidi mikosi na nini. Hapana, mambo yote yanafanyika kwa mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna kitu kukipata, si kwa sababu kuna kiwingu cha mtu fulani, kwa bana hapa kuna mkono hapa, si hivi hivi. Allah hajakadiria ukipate. Na kama kitu umekikosa, bwana mtu fulani tu ndio amenizibia pale, lakini ningepata mimi. Haungepata. Haungepata.
Kwa hiyo tutoeni lugha hizi ambazo kwamba zinabomoa na zinaharibu ile tauhidi ambayo tutakiwa sisi kuwa nayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.